Wikendi nzito. Ilikuwa ni wikendi iliyokolea kwenye swala zima la siasa. Kasarani kukajaa, KICC kukajaa, viongozi wakajitokeza, Wakenya vile vile wakajitokeza Ateya. It was a political weekend packed, ama a weekend packed
Na that's when una realize kumbe Kasarani na town haikuangi mbali.
on politics. Uh-huh.
You should know people.
Eh?
Kumbe unajua Kasarani na town haikuangi mbali.
Uh-uh.
Ni fair tu watu ulipishwa ya mingi.
Imagine, imagine.
Yaani nao uko Kasarani unaona baba ana dance lero lero ni le sasa kidogo ako ka KICC.
Watu KICC ameingia KICC. Ni siasa, ni siasa, ndo siasa hizo, ndo siasa za Kenya.
Yaani watu eh?
Saizi ni kuvuna kuvuna, not taking chances, eh? Saizi hakuna cha kutake chances.
Wewe wewe wewe. Sasa wakasema Azimio. Eh? Ni Azimio. Lensi ziko machungwa tu ndio inatembea hapo Kasarani. Machungwa tu, machungwa tu. Lakini kile ambacho kilikuwa kikubwa ni kwamba sasa Jubilee wameamua. Si ulisikia nikwambia rangi ni nyekundu, katikati kuna dove, njiwa na mweupe.
Sasa
Sasa wameamua, wamefukuzwa kina DP sasa.
wamewafukuza, wamewatoa ama wamewafukuza?
Ai, wewe unauliza ama? Walishafukuzwa, walishatemwa, walishakatwa. Si useme umekatwa kwa timu.
Okay. Kwa hiyo nembo ni mpya sasa hivi. Nembo ya Jubilee haipo, sio ile ya kitambo ilikuwepo.
Mikono imetoka.
Mikono ilitoka.
Rangi ile black, yellow hakuna. Sasa ni red na hapo katikati
Kuna dove. Kwa sababu ya nanio? Kwa sababu ya ODM kuingia humo ndani. Lakini unajua pia vyama vingine vitaingia. Unaona Kalonzo, unaambiwa Kalonzo pia
Azimio of One Alliance, hiyo chama itakuwa na jina mrefu.
Kalonzo pia kuna uwezekano mkubwa pia akaingia hapa kwa Azimio. One Kenya Alliance, Kalonzo anaongoza kule, kuna Martha Karua yuko pale, kuna uwezekano mkubwa pia hawa wakaja wakaingia hapa kwa Azimio. Sasa
Kalonzo alisema tuache kumdiscuss. Ati wako wengi, kwa nini mnaongeanga tu kuhusu Kalonzo, watu wa habari?
haya basi, wacha tuongee kuhusu Musalia Mudavadi.
Agidi.
Ngoja tuongee kwanza kuhusu Musalia Mudavadi.
Musalia ameenda ng'ambo.
Musalia ameenda na Ruto.
Si wameshaenda.
Wameenda huko kutafuta finance ama kutafuta kura?
Wameenda US na UK. No, wanaenda kupitch.
Ndio nauliza, kutafuta kura diaspora ama kutafuta hela?
Kile ambacho ukweli usemwe ni kwamba election, siasa zetu huwa zinamulikwa sana na mataifa ya ng'ambo. Kwa hivyo ukitaka kuwa rais, lazima pia vile vile uconvince mataifa kama Marekani, Uingereza ambao they are big brothers, who are convince kwamba you look good for them also. Kibiashara, kinini. Lazima uende kupitch huko. Huko lazima utembee, hata baba atatembea kama hajatembea. Hata kushangaa.
Sishangai, sishangai. Nimeamua sitasema kitu nataka kusema. I'm on a national radio.
Oh, ulikuwa unataka kusema kitu mbaya.
Sitasema I'm on a national radio. But it's good. I understand what you're saying.
Ungekuwa hapo.
I understand what you're saying. It's okay. Ni sawa. Naelewa unachokisema.
Yeah, so lazima waende waulizwe maswali, kuna zile concerns za mataifa washirika. For example kama ni yes, pengine kama utatu, hata
Interests zao, how are their interests protected? Wewe ukiwa rais, mambo yetu yatasonga ama utakwenda kutusumbua?
mengine si yao tu, unajua pia wao ndio hutusaidia.
Ndio nasema ukiwa rais, tuseme tunataka hiki kifanyike katika taifa lako, utasupport.
Wanaweza kuangalia waseme wewe.
Ukiwa rais, tuseme kwamba huu ndio mwelekeo tunachukua kama taifa sisi huku nje, utasupport ama utatuacha? So okay, ni sawa, zinaendelea.
Siasa bado. Vile mimi niliona tutangoja DP naye arudi after 10 days.
Aje aseme yake.
Unajua saa zingine unakaa tu after 10 days na yeye atarudi. Angalie Azimio, KICC, apewe tape watch, angalie Kasarani.
Ah, si ashaona. What are you saying? Saizi anajua kila kilichojiri.
Unaenda, unajua ukisema ku watch tape ni ile sasa kumakinika, unaangalia agenda 1 2 3 4. Yaani sasa unapanga na wewe sasa vile iko. But siasa ni tamu.
Ni sawa.
Siasa ni tamu, Melody.
Lakini wewe Mkenya mpiga kura, usibebwe na hizi mbwembwe ukasahau kutumia akili za ziada. Hilo ndio ombi langu kwako wewe Mkenya mpiga kura. Usibebwe na hizi tu, sijui sherehe, sijui vifijo nini. Mwisho wa kwisha jua kura yako ni muhimu sana, na hiyo kura inafaa kukusaidia na kukubadilishia maisha. Tafadhali.